Naam, ni tume ya uchaguzi nchini IEBC hapo kesho inatarajiwa kuanza awamu ya pili na ya mwisho ya usajili wa wapiga kura wapya, ikilenga kuwasajili watu milioni 4.5.
Naam, IEBC ikisema kwamba kila kituo kishwari na kila kitu kishwari na kuwataka hasa vijana walio na vitambulisho kujitokeza, kwani shughuli hii itakamilika bila kuongezwa tena ifikapo Februari tarehe 6, kama Chemutai Goin anavyoripoti.
Ingawa IEBC ilikuwa imefutilia mbali uwezekano wake kuwa na awamu nyingine ya usajili wa wapiga kura wapya, kilio chao kwa hazina ya kitaifa kilisikika na bajeti waliohitaji kukabidhiwa. Na kuanzia Jumatatu ya kesho hadi Februari tarehe 6, tume hiyo itaendeleza shughuli ya usajili inayolenga watu milioni 4.5.
ECVR Phase 2 offers another opportunity to eligible Kenyans who missed ECVR Phase 1 to register as voters, transfer polling station, or change their particulars.
Watakaofika katika vituo vya usajili watahitajika kuwa na vitambulisho tu kisha wasajiliwe. Tume hiyo sasa ikiwa katika pilkapilka za kuandaa uchaguzi wa mwezi Agosti. Shughuli ya usajili itakapokamilika, IEBC kulingana na sheria inatarajiwa kupiga msasa sajili hiyo kwenye shughuli itakayofanywa na kampuni itakayopewa kandarasi na IEBC. Kampuni hiyo itatoa ripoti yake katika muda wa siku 30 na kisha IEBC kuitekeleza kwenye muda wa mwezi mmoja baada ya kuipokea. Sajili rasmi itakayotumika ikitarajiwa kuwa tayari kufikia Juni tarehe 9. Katika sajili ya mwaka 2017 kulikuwa na wapiga kura milioni 19.6, awamu ya kwanza ya usajili ikiwa imeongeza idadi hiyo hadi milioni 21.1. Lengo la IEBC sasa ikiwa ni kuongeza wengine milioni 4.5. Eneo la Mlima Kenya ambayo inalumbanishwa kisiasa ina wapiga kura milioni 3 baada ya wengine 135,000 kusajiliwa. Katika awamu ya kwanza ya usajili, ukanda wa Pwani wenye kaunti 6 uliongeza idadi ya wapiga kura kutoka milioni 1.7 hadi milioni 1.8. Bonde la Ufa lenye kaunti nyingi zaidi likiwa sasa na wapiga kura milioni 5 baada ya idadi hiyo kuongezeka kwa takriban 444,000. Kaunti 4 za magharibi zilinakili wapiga kura wapya 159,000 na kujumuisha idadi ya wapiga kura kufikia sasa kuwa milioni 2. Nyanza na ikiwa na wapiga kura milioni 2.9 baada ya wapiga kura wapya 229,000 kusajiliwa katika kaunti zake 6. Eneo la Mashariki ya Juu inayojumuisha Meru, Embu, Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit ilisajili wapiga kura wapya 100,000 na kupeleka jumla yake hadi milioni 1.5. Kaunti za Ukambani nazo zikiwa zinanuia kusajili wapiga kura wapya zaidi, kwani awamu ya kwanza ni 95,000 tu waliosajiliwa. Kaskazini Mashariki ilijikakamua japo ilikumbwa na baa la njaa na kusajili 70,000 ya wapiga kura wapya. Jumla ya wapiga kura katika kaunti zake tatu ikiwa 572,119. Nairobi nayo ambayo katika awamu ya kwanza pekee iliongoza katika idadi ya wapiga kura, sasa ina wapiga kura milioni 2.4. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.